Tujiache sasa, neno lolote la kumalizia na vijana wa Amapiano. Maana Joh Makini alishasemaga shout out to Amapiano boys who make unnecessary noise. Haya, wapate neno kutoka kwako pia.
Okay, mimi napenda amapiano, sio kama eti nachukia, lakini ajenda ni ile ile. Mziki wa amapiano unaenda kufa kama wapunguze, sio 100% ya amapiano kwenye nchi hii ambao sisi pia waasisi wa Bongo Flava miaka 10 nyuma tupo. Hatuwezi kukaa tukasema bwana kila saa du ukui. Hapana, umeelewa bwana. Sisi tunachotaka kukifanya, hatumpangii mtu kuimba, this is a business, lakini tukumbuke culture yetu, tukumbuke mziki wetu wa Bongo Flava. Sisi ni Watanzania, hatuwezi kuruhusu culture ya nchi nyingine, kwa sababu sasa hivi ilichokuwepo amapiano, watu wa amapiano wanafanya kuliko hata wa South Africa wenyewe hapa nyumbani. Umeelewa bwana? Na nyie media mtusaidie, TV, radio, DJs, punguzeni kidogo, pigeni na ngoma zingine ambazo zina test ya mziki wetu wa Kitanzania wa Kibongo Flava na vitu kama hivyo. Big shout out kwa BASATA na serikali kwa ujumla, mawaziri na manaibu waziri, makatibu wakuu walienda wakatengeneza mdundo wa taifa. Tuendeleze pale, tusiachie pale, at least tujipate na sisi. Kipindi cha nyuma miaka 10, 15 nyuma, watu walikuwa hata kwenye matuzo watu wanakuwa wapo, kwa sababu ukisikiliza ngoma zilizoingia kuna Utanzania fulani upo. Though sasa hivi imezuka kwamba hata hiyo Bongo Flava yenyewe tumechukua chukua sehemu na nini, lakini tulikuwa at least tuna kitu cha kusema. Kwa hiyo sasa hivi leo mtu akitoka Uganda akapiga piano, Mkenya alopiga piano na Mtanzania hajulikani nani nani katokea. Umeelewa? Anakuja South hawa tena, usiombe na ukaimba na Kiingereza kwenye piano ndio utakuwa. Kwa hiyo umenipata, nimedhihirisha kwa vitendo. Umenipata brand new track, watu waisikilize, kwa sababu juzi siku tatu hizi wamesema kwamba bwana wewe sio unaongea sana bwana, toa chuma tukusikilize. Haya, mimi nimewaletea umenipata. Umeelewa? Nimemchukua mdogo wangu pale kapiga chorus kali au Johannesburg tumepiga na video. Haya, umenipata hiyo. Umeelewa? Na nilikuwa sipo katika mpango wa kuitoa, sasa hivi nimeitoa kwa sababu ya hizi kelele kwamba mbona unaongea sana brother, toa ngoma tuione. Nimetolea ngoma, comment, watu positive wameipokea, lakini tunarudi pale pale. Tukifanya masiala watu hawatoimba tena mapiano.